Kamishna mkuu wa haki za kibinadamu wa Umoja wa Mataifa Volker Türk ameitaka Tanzania kufanya uchunguzi wa kina kuhusu mauaji na ukiukwaji wa haki za kibinadamu wakati wa uchaguzi wa Oktoba 29. Tume hiyo imetaja ripoti kwamba mamia ya waandamanaji na raia wengine waliuawa na miili yao kupelekwa kwenye maeneo yasiyojulikana na vikosi vya usalama. Türk pia ameitaka kuachiliwa mara moja bila masharti yoyote kwa vigogo wote wa upinzani waliokamatwa, wakiwemo kiongozi wa Chadema Tundu Lissu na wengine waliowekwa kizuizini tangu siku ya uchaguzi. Huyo hapa Seif Magango, msemaji wa Tume ya Haki za Kibinadamu wa Umoja wa Mataifa.
Kuna ripoti za kutia wasiwasi kwamba mamia ya waandamanaji na watu wengine wameuawa, huku idadi isiyojulikana ya watu wakijeruhiwa au kukamatwa. Pia kuna taarifa kwamba vikosi vya usalama vimeonekana vikiondoa miili mitaani na hospitalini na kuichukua katika maeneo yasiyojulikana katika kile kinachoonekana kuwa ni jaribio la kuficha ushahidi. Tunatoa wito wa dhati kwa mamlaka za Tanzania kutoa taarifa kuhusu hatima na mahali walipo wote waliopotea na kukabidhi miili ya waliouawa kwa familia zao ili wapate mazishi yenye heshima. Viongozi wote wa upinzani waliokamatwa kabla ya uchaguzi, wakiwemo kiongozi wa chama cha Chadema Tundu Lissu na watu wengine waliokamatwa kiholela tangu siku ya uchaguzi, lazima waachiliwe mara moja bila masharti. Wale wote waliokamatwa au kuwekwa kizuizini kwa mashtaka ya jinai wanapaswa kufikishwa haraka mbele ya hakimu na wapewe haki ya kupinga uhalali wa kizuizi chao ipasavyo.
Wakati hayo yakijiri, naibu mwenyekiti wa chama kikuu cha upinzani Tanzania Chadema John Heche ameitaka serikali ya nchi hiyo kuwaachilia huru watu wote waliokamatwa kwa kufanya maandamano wakati wa uchaguzi mkuu nchini humo. Akizungumza siku moja tu baada ya kuachiliwa kwa dhamana, Heche amesema hakuna mazungumzo yoyote yaliyofanyika kuhusu kuachiliwa kwake na viongozi wengine wa chama hicho.
Kama tulivyokamatwa ndivyo tulivyoachiwa. Hakuna mazungumzo yoyote tuliyofanya na mtu yoyote. Nataka hili liwe very clear kwenye public, kwa sababu watu wasilete propaganda kwamba tumeachiwa kwa makubaliano fulani. Hatuna makubaliano tuliyoachiwa nayo. Bado sisi ni watu tunaamini ni innocent, na tunataka watu wengine wote wanaoshikiliwa kinyume cha utaratibu waachiwe, waende kwenye familia zao. Lakini tunaitaka pia serikali iruhusu watu wachukue ndugu zao, wapate familia ya ndugu zao, wawazike Kiafrika kama tunavyojua, kitamaduni, Kiafrika, kidini kama tunavyojua. Wasiendeleze maumivu kwa familia ambazo zimepoteza ndugu zao.
Wakati huo huo, mahakama nchini Tanzania itatoa uamuzi kuhusu uhalali wa mashtaka ya uhaini yanayomkabili mfanyabiashara Jennifer Novin almaarufu kama Niffer pamoja na wenzake wiki mbili zijazo. Vijana hao walikamatwa kuhusiana na maandamano ya kupinga uchaguzi nchini Tanzania. Huyo hapa wakili wao Peter Kibatala.
Kwa mahakama imeretire, itakwenda kujadili hoja za uhalali wa hati ya mashtaka. Narudia tena hoja ya kwamba Niffer pamoja na Strong Icam pamoja na wenzake 20 wakapatiwa matibabu, hiyo haina mjadala. Mahakama ishatoa maelekezo kwamba waende wakafanyiwe uchunguzi wa kitabibu na ripoti ije iwe sehemu ya mwenendo wa kesi. Hilo lenyewe tumekumbusha mahakama kwamba ilishafanya uamuzi kwenye hilo. Kwa hiyo mahakama itatoa uamuzi kuhusiana na iwapo hayo mashtaka ya uhaini ni halali au sio halali mbele ya mahakama. Itatoa uamuzi huo mnamo tarehe 25 mwezi Novemba saa 5 asubuhi. Kwa basi tutafika mahakamani na kama mahakama itaona imekubana hoja zetu kwa kiwango gani, basi tutapokea uamuzi na tutajua jinsi gani ya kufanyia kazi. Leo Niffer, Strong Icam pamoja na wenzao 20 hawakufikishwa mahakamani. Wameshiriki kwa njia ya mtandao virtual tunasema, nafikiri mliwaona pale ya. Kwa hiyo lakini wameshuhudia kinachofanyika kwa niaba yao na naamini wameridhika at least kwa hatua hii.
Sasa tusalie nchini Tanzania ambapo bunge la 13 limeanza vikao rasmi mjini Dodoma ambapo wabunge wameapishwa ili kuanza kutekeleza majukumu yao rasmi. Bunge la sasa litakuwa na spika mpya baada ya mbunge wa Ilala Mussa Azzan Zungu kuchaguliwa kuchukua wadhifa uliokuwa ukishikiliwa na Dr. Tulia Ackson katika bunge la 12. Dr. Ackson alijiondoa katika kinyang'anyiro hicho kwa sababu ambazo hazikuwekwa wazi. Na kama anavyoripoti mwandishi wetu Leila Mohamed, chama cha upinzani ACT Wazalendo kimesisitiza kwamba kitatetea waathiriwa wa machafuko ya wakati wa uchaguzi kuhakikisha wamepata haki.
Za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Wiki moja baada ya Rais Samia Suluhu Hassan kuapishwa na kuanza kutekeleza majukumu yake rasmi katika awamu yake ya pili ya uongozi nchini Tanzania, wajumbe waliochaguliwa kuwakilisha mahitaji ya raia walifika katika majengo ya bunge Dodoma ili kuapishwa na kuanza kazi rasmi. Lakini shughuli ya kwanza ikawa ni kumchagua spika atakayesimamia vikao vya bunge na kuongoza mojawapo ya matawi matatu muhimu ya uongozi wa nchi. Mussa Azzan Zungu, ambaye alionekana kuwa na ushawishi mkubwa miongoni mwa wabunge wenzake, aliibuka kidedea akiwa na kura 348 kati ya kura 383. Spika Zungu akiahidi kuwatumikia Watanzania wote bila ya kujali wanaunga mkono chama kipi.
Serikali chini ya Mheshimiwa Rais Samia kwa unyenyekevu mkubwa wametoa Dira ya Taifa ya 2025 2050. Dira hii inataka isimamiwe vizuri na bunge hili kuisaidia serikali malengo yake ya ustawi wa jamii kwenye afya, miundombinu, elimu na amani na ulinzi wa taifa letu iweze kutekelezwa.
Vikao vya bunge vimeanza katika kipindi ambacho taifa limeshuhudia uchaguzi uliokumbwa na maandamano yenye vurugu. Serikali kuu imetaja juhudi za kuleta maridhiano ya kitaifa. Wabunge hasa wa chama tawala CCM wanasema sasa ni wakati wa kuwajibikia majukumu yanayowakabili.
Viongozi wakichaguliwa wanaangalia unawasaidiaje bila kujali chama chako. Wanataka uwakilishi na jinsi ambavyo michango yako bungeni itasaidia zaidi, kwa sababu watu wana kero nyingi, na wewe kama mbunge ukitoa kero za wananchi kwenye bunge wanakuamini zaidi. Wanasahau hata kama kulikuwa na uchaguzi, lakini wanaangalia sasa uwakilishi wako ukoje.
Bunge la 13 litashuhudia idadi kubwa ya wawakilishi kutoka chama tawala cha CCM. Kati ya viti 272 vilivyopiganiwa ni viwili pekee ambavyo vilinyakuliwa na vyama vya upinzani. Chama cha ACT kimesema kwamba kinatarajia bunge ambalo litawatendea haki raia walioathirika na machafuko ya wakati wa uchaguzi.
Bunge linaweza kurekebisha kasoro hizi kwa kuhakikisha kwamba tunaweka misingi madhubuti ya kisheria na kikatiba ili mambo yaliyojitokeza yasijitokeze tena.
Sherehe ya ufunguzi rasmi wa bunge la 13 inatarajiwa kufanyika mwishoni mwa juma, ambapo Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan atatoa hotuba maalum ikieleza dira ya serikali kwa kipindi kijacho. Wengi watasubiri kuona mipango ya serikali kwa masuala muhimu kama vile uchumi, ajira, maendeleo ya kijamii na mageuzi ya kisera na kisiasa. Leila Mohamed, BBC, Dira ya Dunia.